Oh, welcome again back to the YouTube channel. Aha. Sasa wacha nikuelezee, nikuulize. Nimeona tycoon anasema kuna ati nimeweka nini kwa kichwa. How does that concerning you? How does that concern you? That's number one. I'm a comedian. Grown up ajui comedian. Pesa ajui grown up. And I'm very sure mahali umekaa hujavaa panty. Hujavaa. The more you are discussing, you are talking about me, the more matako yako itakuwa flat. Itakuwa flat, flat, flat. Na utakosa pesa. Utakosa. Na kichwa yako inakaa kama Nyayo Stadium mbafu. Kichwa yako inakaa kama Nyayo Stadium. Tangu uende kuperform pale ukapewa 200 bob wakati ulikuwa umesimama. Siku hizi huwezi toa video ukisimama juu umejua ile nguo yako unavanga inafika kwa magoti. Na kueleza, wacha nikwambie. Tangu Dave akupee chakula, macho yako madonge madonge ilikuwa ambayo ilikuwa kwa macho yako siku hizi haziko. Ngoja chakula inaisha. Itaisha, chakula lazima iishe. Najua unaikula polepole ukiweka kule kule polepole ukipata nguvu unakuja online, kuja live unatuongelesha. Sasa wacha nikwambie. Hiyo chakula ikiisha, utarudi kwa jaba yako, utarudi pale kulala street, ukae ukijua hivyo. Hiyo chakula Dave alikununulia itaisha. Lazima itaisha. Kwani hiyo beseni ilivaa? Kuna beseni yenu ilipotea kwa kicheni yenu hapo. Eh? Na mimi nikicheza niko na namba yako. Niko na namba yako nitakukujia Nairobi hapa ni karibu. Dante niliacha tu Dante anafanya kazi sina Dave. Na tuliongea sana kuhusu hiyo maneno na nikukumaliza. Na wewe ukicheza kidogo, wewe nitakuramba. Wewe nitakuja tu na hiyo matako yako iko flat kama pani ya kupika chapati. Wewe na kukujia tu na wewe unaenda. Na wenye umekunjana kama nini? Millipede. Wewe umeenda. Wenye umekunjana kama millipede. Usiona millipede, unajua millipede ukidunga kidogo hivi na kukunjana hivi. Hivyo ndio nitakukunja. Mimi usidhani mimi ni pastor wale uliharibu jina yao wakakuacha. Uliharibu jina ya pastor, umeachwa. Umedanganya, ulilipwa, ukaachwa. Sasa naona umekuja na hiyo kichwa yako inakaa kama rectangle. Eh? Kichwa yako inakaa kama rectangle na hiyo kofia inakaa kama blanket umevaa kwa kichwa. Naona kama unanitafuta. Na this time hii nakuongelesha ya mwisho. This time sitakuongelesha. Utajikuta hapa Mombasa. Utajikuta hapa Mombasa na hutajui umefika aje. Na kwa sababu hujui nilifika huku Mombasa aje. So wewe hautajua umefika hapa aje na hautajua uko wapi. Hiyo nakwambia live on camera. Na ukicheza na kucharaza makofi live. That's I promise you. Ah. Walioanza vita na mimi walinyamaza. Sasa wewe ni nani, utaniweza kweli? Ya, hutaniweza. Hiyo ni kitu kidogo. We mambo yako ni kidogo. Niko na namba yako pale. Serikali ina mkono. Omera bwana nitakupiga. Omera, Omera yawa. Omera tai kuono yawa. Omera.
Wewe chuma chako kiko motoni. Omera, tycoon Omera yao. Unaona, unajua unaonanga tu, ah, this guy just talking, ah, hizi nifikia, oh. Wow, ah. This time itakuramba hadi na channel yote itaenda. Kitakuramba. Na kuna haja nikudanganye, kitakuramba my friend. Ushawahi chukua mira. Mira. Uangalie hiyo macho yako vizuri. Unaona hapa? Ushaona umbwa. Sio umbwa, kuna Homo erecta. Homo erecta zile nilikuwa nasoma tu Homo sapien sapien, nilikuwa nasoma kwa history and government. Usiwahi chukua kioo na alafu wacha nitoe hii miwani ndio nikueleze vizuri. Hiyo yani hivi imeenda hivi na hii imekuwa hivi. Asui nieleze aje. Yaani mapua yako imeanza na hapa. Mapua yako inaanza na hapa, alafu imekuwa hivi. Imekuwa ndefu kidogo hivi, alafu imekuwa hivi. Eh? Unakaa kama Homo erecta. Unakaa kama Homo sapien sapien. Unakaa kama Ramapithecus. Hiyo nimedescribe hapa tu. Sijaenda kwa mgongo yako. Sijaenda kwa mgongo yako huku. Na sijakuja kwa neck. Sijakuja. Sasa wacha niende kwa mgongo. Ushaona kangaroo? Sasa ni wacha ni kuanzia yule kangaroo ako na tumbo hapa. Ile kuna mfuko hapo kwa tumbo yake anaingiza mtoto. Huyu kangaroo saa zingine anasimama na miguu miwili hivi. Mguu ya nyuma ni ndefu na mguu ya mbele ni fupi fupi. Anasimama hivi. Sasa ushaona mgongo yake akisimama, mgongo ya kangaroo ushaona akisimama. Na hizi maribs hapa, ribs iko nyuma yake. Ushaona kangaroo akisimama? Basi hivyo hivyo ndio mgongo yako inakaa. Sasa wacha nikuje kwa nini yako, kwa tumbo yako. Kuna kitu inaitwa kwa Kijaluo nimejua ni chieu. Chieu ni ile kitu iko na miba miba mingi. Yeye hiyo ndio anajiguide nayo. Kuna miba miba hivi, ukicheza hivi anakurusha hivi, anakurusha hivi. Hii kitu inaitwa aje? Umeona ile kitu inaitwa aje?
Nungu.
Eh?
Nungu nungu.
Nungu nungu. Inaitwa nungu nungu hiyo kwa Kiswahili na Kiingereza. Maana yake huyu jamaa juu, wacha nimueleze kwa Kiswahili, maana yake hajui hata Kiingereza huyu jamaa. Hiyo nungu nungu hiyo iko na hauwezi ona macho yake, anakaa tu hivi. Eh? Ukicheza na kurusa moja, she she. Hiyo hata chui hizi ni ngumu sana. Yeye hapo kwa nini, kwa animals ni ngumu sana kumkula kwa sababu kuattack hiyo kitu ni ngumu. Ukicheza hivyo anakurusa moja. Sasa tumbo yako inakaa kama tumbo ya hiyo kitu. Sasa wacha nikuje kwa matako. Wacha nikuje kwa matako yako. Wacha nikuje kwa matako. Matako yako ushaona baboon, mwanaume mume yule bume bun. Akitembea hii matako yake inaenda hivi. Yaani nyani aondangi kundule. Eh? Na ni red. Tena matako yako iko hivyo. Matako yako iko hivyo. Sijakuja kwa kucha na sijakuja kwa mdomo. Mdomo yako inakaa kama gate ya State House kubwa. Ukiongea mmoja inafika huku, huku pia inafika huku. Alafu hapo sura yake inakaa kama sura ya chimpanzee hivi. Omera, wacha nikuache na hizo, rest in peace.